Lakini mwisho wa siku yule National alikutana na Yanga hapo ambaye yeye anajiita bora, si anajiita bora yeye. Kutokana na takwimu zao hizi za hii mitandao nani ya mashirika yao ya UNICEF, si mimi naitaga mashirika ya UNICEF ya.
Nafasi ya tatu ile.
Wakaiweka nafasi ya tatu. Akakutana na National, si umesema National mbovu? Sisi tukajua kwa sababu katufunga sisi 5 na sisi tulitoa sare na nani? Na National. Na sisi si wabovu, National si mbovu. Haya wewe mfunge basi hata 2 tu. Kilitokea nini uwanja wa Taifa? National unga wakapewa unga Yanga, korogeni uji, wakakoroga uji wakanywa, wamevaa misuli, wamevimbirwa, wamelala uwanja wa Taifa pa. Umeelewa? National anakuja pale pale anapata nini? Sare. Lakini Simba National hajawahi kuja kupata matokeo ya point hata moja pale na Simba tangu tuanze mtindo wa makundi. Tushakaa naye makundi msimu hii. Tumekaa naye 18 19. Katupiga 5 kwake, tukaja hapa tuka underdog tukampiga 1-0. Tukashika nafasi ya pili, National wa kwanza, tukaenda wote robo. Msimu uliofuata National akaomba, akuamini kwamba Simba walinifungaji. Akaomba kuwepo na Simba pamoja na AS Vita pamoja na Al Merrikh ya Sudan. Tukaja tukamuonyesha kwamba sisi ni wababe, tukaongoza, tukamwambia sasa wewe, sisi tunakuonyesha kwamba sisi ni wakubwa na tushakuwa. Hamna mdogo hapo. Simba sio underdog tena. Tukaja tukaongoza kundi na point 10 na ngapi? 13. Mechi ya kwanza tumeanza na AS Vita tukampiga kidude. AS Vita alitufunga 5. Tukamuuliza maswali pale pale kwake tena. Uwanja ule ule alotupiga 5, tumeenda tumemchenjia tukamfunga 1-0. Tukachukua pointi 3. Akaja hapa AS Vita tukamtia 4 hapa. Mpaka Ibenge anarudi nyumbani kwao ananyang'anywa timu ya taifa, ananyang'anywa na AS Vita kwa sababu ya Simba, Chama Clatous yule.
Mwamba wa Lusaka.
Umeelewa? Ndio maana mimi Chama hata afanye nini yani. Nikifikiria mazuri aliyofanya Chama sina deni naye. Mwache afanye tu. Yaani Chama mimi ni sawa sawa mfano mke wangu nimezaa naye labda watoto 5. Hata afanye vikosa vidogo vidogo, yeye ndo kasababisha mimi niitwe baba. Yeye ndo kasababisha mimi niitwe baba na niwe na watoto. Niwe na kitu ambacho ninaweza nikakiwaza muda wote. Kitu ambacho chenye thamani kubwa. Kwa hiyo mimi ndo maana Chama yani namchukulia hivyo. Mimi mke wangu siwezi nikamwacha kipumbavu pumbavu eti. Umeelewa? Kwa sababu ya makubwa alionifanyia. Kwa hiyo hata jambo dogo akilifanya mimi na neglect, tunaona ni jambo dogo tu hili. Sababu makubwa amenifanyia ndo sawa sana na Chama. Umeelewa? Simba tunatoka hapo tunaenda na Al Merrikh tunapata sare, tunakuja hapa tunamtia 3. Simba tunatoka hapo na National anakuja hapa tunamtia goli 1-0. National alikuja mpaka na mbwa hapa. Kwa sababu upande wa pili walimwambia National unafanya nini? Ah, wanakuwa wamekutilia madawa ndio maana walikufunga. Kwa hiyo National akaja na detecting dog wa. Kazi yao kunusa poison, sumu nini, uchawi, si kitu gani. Kaja National anakufa 1-0 tena hapa goli la Miquissone. Tukaenda kwao. Uwanja ule ule alotufunga 5 pale. Akatufunga goli 1-0 lakini kwa tabu. Dakika 89 Miquissone anagongesha Besela. Alishanawi anampata refa anamwambia wewe mpira umeisha, maliza mpira. National anaomba mpira uishe ndani ya nyumbani kwake. Simba tunaongoza kundi kwa point 13. Tunakwenda letu nini robo finali tunakutana na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo Simba sio timu ya mchezo mchezo, achana na Simba.
Achana na Simba.
Umeelewa?
Bwana, hizi tetesi za usajili ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Chama Moses Phiri anahusishwa sana kujiunga na Young Africans. Hii imekaje kama shabiki wa Simba?
Hakuna mwaka ambao Yanga hawajawahi kumsajili Chama. Kila mwaka wao wanamsajili Chama, lakini ligi ikianza wanamletaga kwa mkopo Simba. Maana yake tuseme hivi. Kila mwaka mpaka mwaka Rebela alitakaga kufungiwa. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Chama.
Ya Chama.
Alishasema Chama tushamsajili ni mchezaji wetu wakati ana mkataba na Simba. Simba wakaja juu, akaomba msamaha, watu wakamsamehe. Mwaka uliofuata tukaambiwa kaenda Msoga kula keki. Kila mwaka wanamsajili Chama, lakini uwezo wa kumiliki Chama hana. Mchezaji anayemilikiwa na Mo, bosi namba 1 Tanzania kwa utajiri, bosi namba 1 kwa utajiri East Africa, bosi namba 1 kwa matajiri vijana Afrika, bosi namba 8 kwa utajiri Afrika, bosi namba 18 kwa utajiri duniani. Anamiliki trilioni 8 mpaka 9. GSM ana shilingi ngapi ya kumiliki Chama? Hawezi kuishi na Chama.
Hawezi?
Kuishi na Chama hana hela.
Hawezi kuishi.
Chama anamilikiwa. Yaani kuna wachezaji wanamilikiwa na watu wenye hela. Kwa mfano Saido. Saido si walimshindwa, si alikuwa kwao. Waliweza kukaa naye.
Hawezi.
Wanataka wampe mkataba miezi 6 miezi 6. Simba wametia miwili. Si Saido mpaka sasa hivi yupo Simba.
Naam.
Kuna wachezaji wanamilikiwa na watu wenye hela. Umeelewa?
Sio mchezo.
Sio watu wa mchezo mchezo. Ah, wachezaji wao ndo kama kina Skudu washamaliza mpira, timu inashuka daraja South Africa ndo wanaenda wanachukua, ndo wachezaji wao. Umeelewa? Kina Pacome Zouzoua wale mpira ushaisha, kashamaliza tayari ule kashakuwa mzee ana miaka 34 ndo anaenda anachukua.
Wanasema wamepiga bao kwa shekani, vipi?
Kwa
Shekani yule mchezaji kutokea Zanzibar JKU.
siku zote si unajua timu ndogo lazima ijibrand kupitia timu kubwa. Kwa hiyo mchezaji yote atakayotaka, hamna mchezaji anayotaka kusajiliwa na Yanga wakasema Simba haijamtaka. Si lazima ujibrand kupitia timu kubwa bwana. Sasa utajibrand timu gani Tanzania? Hivi Yanga anaweza akasema mchezaji anaweza akajibrand kupitia Azam au Geita au Coast au Namungo?
Oh, ina maana
Lazima ajibrand kupitia timu kubwa. Simba ni timu namba 7 barani Afrika. Simba ni timu ambayo ni miongoni mwa timu 8 zilizocheza African Football League. Simba inatambulika na FIFA. Yaani rais wa FIFA anaijua Simba ni timu ya aina gani. Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinakuwa yani zinasadikiwa kwenda kucheza katika kombe la dunia ngazi ya vilabu linaloanza 2025 ndani ya Otaka, Marekani. Sasa wote acha kujinasibu kupitia Simba kwa sababu anaona ili mchezaji wao wamkuze profile. Maana yake lazima wasingizie kwamba Simba nao ilimuhitaji. Sasa Simba kamuhitaji yule mtoto wa nini sisi?
kwamba nyinyi hamna shida naye.
Hatuna shida na watoto wadogo sisi. Sisi watoto tunakuza wenyewe.
Wanasema
Tunakuza wenyewe na tunawatoa. Kina Rashidi Juma tushawakuza. Huyu Chasambi mwenyewe huyu alikuwa Simba B. Alitoroka hapa alienda kutafuta ajira huko akapewa ajira ya kutengeneza sukari ndio Mtibwa akamchukua. Lakini mchezaji wetu, wachezaji wengi ni wetu. Yule Makame mwenyewe ambaye aliocheza Yanga, Makame alikuwa Simba B. Ngwale yule alikuwa Simba B. Sisi tunazalisha vipaji. Mkude tegemeo la taifa alikuwa yule ni Simba B, katoka Simba B. Ibrahim Ajibu katoka Simba B. Haya ukija Mdemla katoka Simba B. Haya ukienda yule mtoto Seseme katoka Simba B. Haji Ugando Simba B. Sopu Simba B. Kuna mchezaji hajapita Simba B.
GB 64 una maana ya kwamba klabu ya Simba inapomhitaji mchezaji wa aina yoyote, hakuna klabu inaweza kuwazuia.
Mchezaji anapingaje sasa kwa mfano? Kwa mfano huyu Chasambi, Yanga wameenda baada ya kusikia Simba wanamtaka wameenda. Walivyoenda mtoto akakubali. Wao wanaenda kuwatongoza Mtibwa. Sisi tumemalizana na mchezaji. Mchezaji mwenyewe, yani Tanzania hii, sio Afrika hii. Timu ya kwanza, yani kuna timu tatu ambazo wachezaji huwa wanapenda kuchezea. Mamelodi Sundowns, National Al na Simba. Hizi ndio timu kubwa barani Afrika kwa sasa. Yaani wewe kwa upande wa East na Central mpaka Kongo, mchezaji yoyote ukimgusa, yani first appointment, first choice, lazima i choice nini? Simba. Umeelewa?
First choice.
Kwa nini first choice ni Simba? Kwa sababu anapojua anajua nikienda Simba kwanza kwenda makundi lazima. Pili ukienda makundi robo finali lazima. Tatu nitacheza mashindano ya African Football League. Nne nitacheza klabu bingwa wa dunia. Umeelewa? Alafu ni timu ambayo haina mbambamba, ni timu ambayo ni display. Yaani Simba ni sawasawa na kioo. Yaani unakuwa kwenye display.
Kwa maana nyingine pia unajitangaza mwenyewe.
Unajitangaza ndo displaying. Yaani unajitangaza. Sako yuko wapi sasa hivi? Sako si alikuwa Dangwes. Yuko wapi sasa hivi Sako? Yuko Ufaransa. Umeelewa? Kwa sababu gani? Simba inacheza na vilabu vikubwa. Leo hii unapozungumzia Yanga, Yanga ndo kwa mara ya kwanza misimu 14, misimu 10 imepita. Ndo kwanza kacheza na timu zile za top 4 National League. Lakini Simba sisi kila mwaka tunacheza na timu kubwa. Na tunacheza kwa ushindani. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana Simba ni attractive team. Na Simba kazi yake siku zote ni kukuza CV za wachezaji, viongozi mpaka mashabiki. Unapomzungumzia GB 64, hebu niangalie, unaweza ukanifananisha na msemaji yoyote kwenye online TV, unaweza ukanifananisha na msemaji yoyote?
Msemaji kwa maana ya klabu au?
Yani hata huyo ALLY Kamwe ati mguu hapa kwenye viewers.
ALLY Kamwe?
Ati mguu hapa. Na ukitaka kuhakikisha hilo, sisi tumecheza na Wydad, angalia clip zangu. Angalia viewers, hapo angalia viewers wa ALLY Kamwe. Pamoja yeye ni msemaji wa Yanga. Na timu yake ina mvuto, ishaifunga Simba 5-0, sawa imecheza finali ya shirikisho, lakini kashindwa hata kuwa convince mashabiki. Tena mechi ya bure kushindwa kuujaza uwanja ule pale. Lakini mimi Simba ilipotea, tukaitwa mashabiki wenye mvuto, nakumbuka.
Nakumbuka na.
Tukafanya hamasa, kama unakumbuka makao makuu pale.
Kumbuka vizuri.
Watu waje mechi na ASEC, hawakuja. Watu swali za timu. Sasa mimi utanishindanisha na ALLY Kamwe?
GB 64. Tukimweka GB 64 hapa, tukamweka ALLY Kamwe, kuna mzidi?
Ati mguu, ushahidi si upo, ingia kwenye simu angalia clip zangu. Mimi mechi na Wydad.
Naam.
Hakuna mtu yoyote, sio ALLY Kamwe, sio yoyote alotia mguu zaidi ya msemaji wangu tu Ahmed Ally ndo amenizidi, waliobakia wote mimi nina 95 followers mechi na Wydad. Sasa kaangalie mechi kesho yake walicheza na Medeama. Kaangalie clip ya Medeama, ya ALLY Kamwe na Medeama. Hata 50,000 hajafika. Na mechi wameshinda 3-0. Umeelewa? Hana mvuto. Mechi bure unashindwa kuwakonvince watu waje uwanjani.
Hivi kwa mfano ungepewa wewe ile mechi bure, ungejaza?
Mechi bure. Ule uwanja yani tungehamia mpaka uwanja wa pili ule.
Ungejaza? GB 64 huyu.
Nakwambia tungehamia uwanja wa pili. Mechi bure. Yaani mtu mkomvisi tu achukue nauli yake jelo au atembee na miguu aje uwanjani. Wewe ushindwe kujaza uwanja, uwanja mtupu. Mpaka watu wa Simba tumefanya kwenda kuwasaidia mechi yao, tumeenda kuangalia mechi. Ndio uwanja kidogo ukawa na afadhali afadhali. Na waliweka slogan kwamba usipovaa jezi uingii. Lakini mwisho wa siku ilipofika saa 9, saa 9 watu hakuna. Ikabidi wafungue migeti waache wazi. Mwenye jezi ya Simba, mwenye nyeupe, mwenye nyekundu waingie.
Lakini uwanja
Wangeweka sheria ile ile, ule uwanja hata robo usingejaa. Mpaka mechi inaanza, mi clip nayo mwana watu. Kwa hiyo amekosa mvuto, amekosa maneno ya kuwakonvince watu. Tena timu ina morali, umetoka kumfunga mtani goli 5. Ligi unaongoza wewe. Klabu bingwa huko makundi, mechi ya maamuzi ya kuamua hatima ya Yanga kwenye klabu bingwa kwamba ataenda robo au aende.
unatamani hiyo nafasi ngo kwa wewe, yani wavute watu.
Yaani mimi nakwambia sijui ingekuwaje. Hebu angalia hali inayopitia Simba, lakini angalia Simba watu wanavyoenda uwanjani. Pamoja na hali ngumu hii tunayopitia, angalia watu wanavyoenda uwanjani. Ndio ujue mashabiki wa Simba, acha wapewe tuzo ya mashabiki bora. Wanajua nini maana neno mpira, sio mashabiki wa Yanga.
Bana, twende hapa. Fei Toto anahusishwa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nadhani pia kama akiingia ndani ya Simba ni chaguo sahihi.
Feitoto, hakuna timu ambayo haipendi kuwa na mchezaji kama Feitoto. Feitoto ni mchezaji mkubwa. Unapokuwa na mchezaji kama Feitoto, ni mchezaji ambaye ni sawasawa umesajili professional. Yaani sawasawa umemtoa mchezaji nje. Kwa performance ya Feitoto. Wewe mwenyewe shahidi. Aziz Ki ukaja na ubora wake katoka ASEC wa moto, lakini alikuwa anawekwa benchi na Feitoto. Umeelewa? Na ndio mpaka ikataka kumpotezea mtoto watu nini? Sawa? Professional yake ya nini? Ya mpira. Kwa sababu bosi engineer ameleta mchezaji kwa gharama kubwa. Mchezaji anakuja, mwalimu hataki kumtumia. Anamwanzisha mzawa. Ndio maana engineer ukaanza chuki na nani kati ya yeye na Faisal. Wakaanza kumsingizia na mloga Aziz Ki, lakini kikubwa ni performance. Angalia performance ya unapozungumzia sasa hivi Azam, kwa nini Azam performance iko juu? Ni kwa ujio wa Feitoto pale ndani. Feitoto kwanza anahamasa, anahamasisha wenzie, alafu pili anajituma. Kwa hiyo wachezaji wenzie wa Azam sasa hivi nao wanamuiga Feitoto kwenye kujituma kwao. Unajua wachezaji wa Azam ni wakubwa sana. Isipokuwa ile hali ya commitment, yani kujitoa ndio imekosekana. Na hii commitment inakosekana kwa sababu hawana mashabiki. Lakini Feitoto angalia kenda kahamasisha. Watu Azam sasa hivi wachezaji wanajitoa, wanajituma, wanashinda mpaka ugenini. Mimi nimestuka sana kuona Azam wanaenda kupata matokeo ya goli 4 ndani ya uwanja wa Kaitaba. Uwanja ambao alikuwa anasumbuka. Kwa hiyo naona kabisa Azam sasa hivi wachezaji wanajituma, wanajitoa kwa sababu ya Feitoto. Kwa sababu Feitoto anajituma, kwa hiyo wengine wale wanaona aibu. Kwa hiyo Feitoto, hakuna timu ambayo haimpendi Feitoto. Feitoto na pale tumemzungusha pale, sikaenda tu tumempeleka, tumeenda kumvundika. Umeelewa eh?
Kumbe anaingia Simba.
Unajua mchezaji ukimchukua Yanga, ukimchukua direct Simba, sawa? Huwa mara nyingi huwa wanamloga. Maana washirikina washirikina wala wachawi. Simuona Bernard Morrison, kwani Bernard Morrison ilikuwaje? Bernard tulimchukua direct kutoka Yanga, walimfanyaje? So alimtia kishipa, au wewe umesahau? Hakumtia kibusha, walimtia kibusha, tukahangaika naye mpaka akapona. Akawa haeleweki. Ndio watu wa Yanga walivyo. Umeelewa? Hata Mayele sasa hivi hafungi huko. Washaanza kumtengeneza masoksi yake, majasho yake wanayo. Washamtengeneza sasa hivi Mayele kule afungi sasa hivi. Tegemeo lao haribu amrudishe tena wapi? Yani Yanga. Kwa sababu amekosa mbadala wa Mayele. Wewe mbadala wa Mayele konkoni, konkoni yenyewe hata control hana. Umeona mziki huo? Kwa anamtaka Mayele, washaanza kumtengeneza Mayele sasa hivi kule goli alioni. Ndio Yanga walivyo, Yanga washirikina. Umeelewa? Kwa hiyo Feitoto ndio maana tumemchukua Feitoto, tukampeleka wapi? Kwa msaada wa mama, tukampeleka wapi? Azam. Pale Azam anatulia, kama sio dirisha dogo basi dirisha kubwa, Feitoto anarudi nyumbani kwao.
Bana, kama GB 64 shabiki wa Simba, tunaelekea kumaliza msimu huu na hili dirisha dogo limekwisha funguliwa. Ungetamani maeneo gani ndani ya klabu ya Simba yafanyiwe marekebisho?
Mimi kwa ushauri wangu, Kwa uongozi wa Simba pale maboresho tumpate kiungo mmoja namba 6 asaidiane na Ngoma. Pili Kanuti anapopata kadi basi tuwe na kiungo mwingine. Yaani tuwe na namba 8 wawili na namba 6 wawili. Kiungo mkabaji mmoja madhubuti. Umeelewa eh? Tupate mmoja. Alafu upande wa Chabalala huko apatikane mtu wa kusaidiana na Chabalala, kwa sababu upande wa kushoto hatuna mtu anayechezea left back. Sisi hatuna. Huku upande wa kulia Kapombe yupo, Israeli Mwenda, hata Duchu, wote wanatumia miguu ya kulia. Lakini upande wa kushoto tupate mtu. Alafu pale striker tupate striker ambaye mwenye kimo kirefu. Ili mwalimu anapobadilisha mfumo wa kutumia mipira mirefu, tusimtegemee Boko tu peke yake, kwa sababu Boko naye akili inataka, lakini umri unafanya unakataa. Sometimes anakuaga injury. Ingawa kapteni ana baya, isipokuwa sometimes anakuaga injury, na vile vile kuna matumizi ya mechi zingine zinakuaga tough. Lazima apatikane mtu mrefu. Baleke peke yake hatoshi, kwa sababu Baleke mifumo ya kucheza chini uko okay. Lakini ile michezo ya kutumia mipira mirefu ya juu aende nao kama Mugalu kipindi kile aishushe mipira chini awape watu. Baleke bado yeye ni mfupi. Kwa hiyo mimi naona ndio hilo.
Bwana, nikushukuru kwa time yako.
Thanks a lot.